Hapa ni shambani kwa John Ngatia, mmoja wa wakulima wa kahawa katika eneo la Kamuyu, kaunti ya Nyeri.
Rĩa mĩrongo.
Wakulima wa mlimani wanalalamikia malipo duni ya mazao yao.
How can you be encouraged when the prices you are being told they are going down? Na siku hizi sio kuambiwa, hata wewe unaona ukienda hata kwa mambo ya kisasa ya mitambo ya kisasa unaona vile prices inaenda.
Mwaka uliopita, Ngatia na wakulima wenzake walilipwa kahawa yao kwa bei ya shilingi 96 na senti 50 kwa kila kilo, lakini mwaka huu mambo huenda yakawa tofauti, malipo yakitarajiwa kupungua.
Tuliwachagua last year na soko ile ilikuweko, walikuwa tayari kwa maofisi, ndio walikuja December wakastorm kwa Nairobi Stock Exchange, wakasema bei wamegundua vile inaendaga chini ya meza. Sasa tunajua watakuja mwishowe kutuambia ni vile mambo yaliharibika.
I'm disappointed with the supplementary budget that we have presented this year. It was my hope that despite the challenges, realistic challenges we are facing on financing, we should still have been able to find some money to start the initial seed capital for GMR.
Sasa wanaitaka serikali irudishe ruzuku zilizokuwa katika sekta hiyo zilizomfidia mkulima wa kahawa hata baada ya kupata hasara na mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea.
Zile pesa za Stabex zilikuwa zinaletea mkulima hope, a lot of hope.
Kungekuwa na hizi pesa za subsidies. Wakati ile mkulima amenunuliwa kahawa yake na haijafikisha ile kiwango ile pesa anatarajia, awe anaongezewa pale.
Kamau Mwangi, K24, kutoka kaunti ya Nyeri.